Mawazo yako yanaweza kusababisha ufanikiwe au usifanikiwe. Kumbuka kuwa hakuna kitu ambacho kipo kwa mtu kisichokuwa na sababu. Kwa hiyo kila jambo ambalo unaliona kwa mtu lina sababu yake na pia lina maana yake. Kumbuka kuwa Mungu aliweka mawazo ndani yako kwa sababu kuna shughuli ama kuna mambo ambayo alitaka uyakamilishe kupitia mawazo yako. Kumbuka kuwa kuna watu wengine wamekuwa matajiri kwa sababu ya mawazo yaliyomo ndani yao. Kwa hiyo mawazo yako yanaweza kasababisha ufanikiwe sana, ama mawazo yako yanaweza kasababisha usifanikiwe kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa, ujue aliamua kukubali kuyatumia mawazo yake. Kwa hiyo alipoamua kukubali kuyafanyia kazi mawazo yake, ndiyo yakamsababisha yeye afanikiwe. Kwa hiyo hata wewe pia kama unahitaji kufanikiwa, ni lazima uamue kuyatumia mawazo yako. Maana mawazo yako ni miliki yako, mawazo yako ni ya kwako.